Nifike hapa kwa hospitali tukachelewa, lakini leo nikasema liwe liwalo, lazima nifike hapa. Mimi nimefurahi sana. Gavana wenu Mheshimiwa Ottichilo amefanya kazi mzuri, mpigeni makofi. Tumeungana na yeye. Hii theater ambayo tumekuja kufungua hapa, mulikuwa mnaenda mbali kwenda kutafuta kifaa kama hii, lakini mimi nafurahi leo kwenda mbele, mtakuwa na theater yenu hapa. Hakuna haja tena ya kusafiri kwenda kutafuta theater mahali ingine. Mimi vile vile nataka niseme ya kwamba kwa mambo haya ya hospitali nimepatiwa ama nimeambiwa na wale wanasimamia hapa, akiwemo gavana yenu, ya kwamba mnataka tupanue kidogo, tuongeze wards, ndio watu wengi wakipata matibabu hapa waweze kupata mahali ya kutumiwa. Si namna hiyo? So mimi nimekubali na nimemwambia waziri wangu Susan Nakhumicha ya kwamba hii hospitali tunaenda kutafuta nyinyi milioni 50 tuwaongezee, mujenge theater na muendeshe, mupanue sehemu ingine, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tunataka kupanga Kenya ambayo mwananchi anaweza kupata matibabu bila ya kuuza mali yake ama kuuza ng'ombe yake. Na mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Vihiga na Hamisi, tunaelewana? Mimi nilisimama hapa nikawaambia, sasa wananchi wengi wanauza mali yao kwenda hospitali, si ndio? Mtu anauza shamba kwa sababu ugonjwa ya saratani, kansa, ukoro ingine, ugonjwa ingine ya hypertension, ingine ya diabetes. Mtu anaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500,000, milioni 2, milioni 5, nyumba inauzwa, ng'ombe inauzwa, shamba inauzwa, ndio mtu alipiwe gharama hospitali, si namna hiyo? Lakini tumesema sasa kama serikali ya Kenya, na mimi nataka watu wa Vihiga tukubaliane, tumepitisha sheria bunge, sheria ine mpya, huyu Gimose pamoja na huyu baba yao huyu Gimose na wabunge wengine wote wameungana. Nimepeleka sheria bunge, mimi nimesha sign, sasa ni sheria ya Kenya. Na tunataka kuhakikisha mambo manne ya muhimu kwa mambo ya matibabu. Ya kwanza, tumesema tukienda mbele sasa tutakuwa na hazina maalum, a special fund, chronic illness fund, ambayo tutatumia kulipa gharama ya ile matibabu ya kansa, ya diabetes, ya hypertension na ile magonjwa ingine yote yenye iko na kisirani na kiburi mingi yenye inakosi wananchi wengi mambo ya pesa nyingi. Tumeelewana? Jambo la pili, tumekubaliana tena ya kwamba kwa sababu wananchi wote sio sawa, wale mnalipa saa hizi 500 NHIF kwa mwezi, tumesema tutafanya assessment. Wale watu mapato yao iko chini kidogo, tutawapunguzia kutoka 500 mpaka 300 kila mwezi, ndio wananchi wengi waweze kufikia matibabu. Ya tatu, tumekubaliana vile vile ya kwamba wale watu wa chini kabisa, kwa sababu hata 300 hiyo kuna watu wengine hawawezi kulipa, si ndio? Wale watu hata hiyo 300 hawawezi kulipa, tumesema sasa katika sheria mpya, kwa mara ya kwanza serikali ya Kenya italipia wale hawawezi kulipa hiyo 300. Nyinyi mnanielewa? Ya nne, tumekubaliana vile vile ya kwamba mambo ya matibabu, mambo ya afya ianze mashinani kwa kijiji. Kila kijiji sasa tuko na community health promoters. Mnaona hawa watu wako na bendera hawa? Tuko sasa na community health promoters kwa kila kijiji. Huyu Mheshimiwa Ottichilo ameshapanga kuidentify in the whole county How many community health promoters, Mheshimiwa? 1460. Tuko na community health promoters Vihiga County 1460. Si namna hiyo? Na mimi tayari nimetoa pesa ya milioni 50 ya kuhakikisha kwamba hawa community health promoters wako na equipment. Tunaelewana? Wako na vifaa ambayo watakusaidia pale kwa kijiji kabla hata hujaenda kwa hospitali. Pale nyumbani kwa kijiji atakupimia pressure, atapima sukari, atapima hypertension, atajua kama uko na homa kidogo, kichwa inauma, joints ziko shida, anaweza kupatia Panadol, kama iko makamasi kidogo akupatie Piriton. Si ndio? Tunaelewana? Kabla hujaenda hospitali, kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba yale magonjwa tunaweza kuzuia. Unajua saa zingine ugonjwa ambaye tunaweza kuzuia na shilingi 200 tunachelewa nayo, inakaa, mwananchi hata anakaa hajui ni mgonjwa. Mwisho akifika hospitali ile ugonjwa ingetibiwa na shilingi 200 imekuwa shilingi 10,000 ama shilingi 200,000. Sasa inaleta kisirani, si namna hiyo? So our community health promoters, mimi nawaomba, akikuja nyumbani, wewe jibu maswali vizuri. Atakuuliza kichwa unasikia inauma namna gani? Ehe. Unasikia joto sijui namna gani? Wewe usilete uongo hapo ndani, kwa sababu anataka kukusaidia. Unajua, unasikia mimi? Tumeelewana? Kwa sababu hawa community health promoters zamani walikuwa wanafanya kazi for free, lakini sasa tumekubaliana na Ottichilo, hawa watu tuwatafutie shindu shititi. Ama so huyu mheshimiwa Ottichilo atapatia hawa pesa kidogo nusu, na mimi Mang'ondo kidogo nitapatia hawa nusu, si ndio? Sasa tumekubaliana, eh? Ngoja wewe boss, wewe sasa unaniharakisha. Nani amekwambia mimi niko na haraka? Na nikiamua kulala hapa utadu? Ama namna gani? Si mimi naweza kulala hapa Hamisi? Eh? Ama nitakosa mahali ya kulala hapa? Nitalala kwa nani? Kuna mrembo mmoja hapa amesema niende nilale kwake, naona nitapata shida. Nitapata shida na Recho. Si ndio? Lakini mimi nilikuwa nataka niseme hivi. Ngojea. So tumepangana namna hiyo. Ile kitu tumesema ni kuhakikisha ya kwamba mambo ya matibabu isilete hasara na isiweke wananchi kwa hali ya umaskini. Kwa sababu mtu akiuza mali yake, auze ng'ombe, auze shamba, sio ni umaskini inakaribia? So we must make sure, na tumekubaliana, sheria tumepitisha, katiba inasema, tulikuwa kwa manifesto, na tuko tayari kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaenda hospitali, anatibiwa, tuko na bima, na kila Mkenya aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tumekubaliana? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na mimi nataka niwashukuru watu wa Vihiga. Nyinyi ni watu wazuri. Hii Vihiga ni food surplus county. Yaani nyinyi mnazalisha chakula ya kutosha nyinyi kula mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Nyinyi mnajua hiyo? Na ndio sababu hiyo niko hapa hii store yenu. Niko hapa na lori 100 inakuja hapa ya kuleta fertilizer ya Vihiga County. Mwaka iliyopita mlitumia magunia 30,000 hapa Vihiga. Safari hii nimeweka maradufu. Hapa sasa mtakuwa na magunia 71,000 ambayo iko tayari. Na ile bei ilikuwa 7,000 last year, nilipunguza mpaka 35. This year Nimepunguza mpaka 2500. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwashukuru sana wakulima, nyinyi ni wazalendo wa ajabu, kwa sababu ni kazi yenu na bidii yenu ambayo mumeenda shambani, mmetusaidia kuzalisha chakula, kwa sababu nchi ambayo haiwezi kujilisha ni nchi maskini na nchi ya utumwa. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Vihiga, niwaambie Kenya kwa sasa tunatumia bilioni 500 kununua chakula kutoka nchi zingine. Tunanunua mahindi, tunanunua sukari, tunanunua ngano, tunanunua mchele, tunanunua edible oil. Yaani nyinyi mnataka tuendelee kununua chakula kutoka dunia nyingine? Ndio hiyo mimi nimesema hii kasumba ya kununua chakula kutoka nchi zingine, hiyo tutawachana naye. Mimi nataka ile pesa, badala ya kununua chakula na kulipa wakulima wengine, sisi tuwaambie wakulima wetu wazalishe chakula, na hiyo bilioni 500 badala ya kulipa wakulima wengine, wacha tulipe wakulima wa Kenya. Ama mnasemaje? Si tulipe wakulima wetu? Ndio mimi nimesema kule kwa sukari mimi nitanyorosha. Hapa kwa mahindi na nini wakora mimi nitawafukuza. Kule kwa ngano na mchele nimepatia ilani. Si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kuzalisha chakula Kenya. Na msidanganyike. Unajua kuna watu wengine sijui akili yao inafanya kazi reverse. Ati mtu anasema akivaa sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itateremka. Hao hata kwa uganga, hata kwa madawa, hata kwa uchawi, bei ya unga itashuka ati kwa sababu mtu amevaa sufuria kwa kichwa. Hiyo ni upuzi sana. Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni yote mbili? So, tujue kama tunaelewana. So mimi nawasihi wakulima wa Kenya, mambo tutafanya kama serikali ni kwamba number 1, tutawapatia mbegu na mbolea, tumepunguza bei. Number 2, tunaweka pesa kwa Agricultural Finance Corporation ili mkulima mwenye hana pesa ya kununua mbolea ama mbegu apate mkopo ya riba ya chini, interest ya chini, aweze kulipa hiyo mbegu, kulipa mbolea, azalishe chakula na alipe kwa muda. Na tutakuwa tumefanya interest rate ya chini. Tunaelewana? Na ya tatu, tunapanga vile tutakuwa na mambo ya maji. Mimi nilikuja hapa mambo yenu ya maji, niliwaahidi tutapanga ile last mile, kwa sababu tunataka maji ipatikane ya nyumbani, ya mifugo na vile vile ya irrigation. Tunaelewana jameni? Mnasema twende hiyo barabara, tuzalishe chakula ndio tufukuze njaa, ama namna gani? Tunaelewana? Ya tatu, pia mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Mambo ya matibabu tumekubaliana, mambo ya chakula tumekubaliana. Jambo la tatu ya muhimu ni hawa vijana. Lazima tupange ajira ya hawa vijana. Wazazi, na mimi nataka niwaulize viongozi wote Kenya, tuache siasa duni, tuache siasa ya mirengo. Vijana wa Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka vyama vyote za Kenya, jamii, kila jamii, hakuna boma, hakuna kijana amemaliza shule, ako na certificate, ako na diploma, hata wengine degree, lakini hakuna kazi. Ni kweli ama si kweli? Na lazima tuwe na mpango maalum kama serikali. We must be deliberate, we must be intentional. Lazima tuwe na makusudi ya kwamba hawa vijana ambao tumewasomesha lazima tupange ajira yao. Na ndio sababu hiyo nimesema kuna mpango mara tatu. Ya kwanza ni mambo ya housing. Na mimi nimefurahi Gimose ameniambia na gavana wenu tayari ameidhinisha ya kwamba hapa Hamisi tuweke affordable housing hapa Hamisi. Na ndani ya siku 90 mimi nitakuwa hapa Hamisi na hiyo affordable housing. Nataka tuanze, tukuje tuweke nyumba 500 ya kwanza nione vile inakaa hapa Hamisi. Nyinyi mko tayari kwa hiyo mpango? Mko tayari? Kwa sababu hiyo mpango ya housing inatupatia ajira ajabu. Wacha niwaeleze. Saa hii nikiongea na nyinyi, hiyo mpango tulianzisha 1 year ago. Leo tuko na vijana 130,000 wanafanya kazi katika program ya housing Kenya mzima. Ile kitu mimi nataka kabla ya mwisho wa mwaka huu Lazima tuwe na vijana minimum 300,000 ambao wanafanya kazi katika program ya housing, wakiwemo vijana wa hapa Hamisi. Wale wa Hamisi hapa, nikikuja na hiyo program ya 500 houses, mimi nataka vijana 1,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Hamisi mtakuweko? Muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Pale wewe sikia kwanza. Pale tunahitaji architect, engineer, quantity surveyor, plumber, carpenter, mason, electrician, mtu ya mkono, mtu ya kufanya kwa simiti, mtu ya kufanya kwa chuma, mwingine wa kware, mwingine wa kokoto, mwingine wa mawe. Wewe kijana wa Vihiga, hiyo kazi yote mimi nimesema utashindwa kujipanga na moja ya hiyo? Sijui kama tunaelewana. Vijana mko tayari? Number 2, nataka mnisikize tena kwa makini. Tumekubaliana na huyu Gimose na wabunge wote wa Kenya, na tumebadilisha sheria kwa sababu nilienda Marekani, nikaenda Ujerumani, nikaenda Ufaransa. Tumekubaliana na wao ya kwamba wako na makampuni kubwa, wanahitaji wafanyikazi, na sio lazima vijana hawa waende huko Marekani, wanaweza kufanya kwa hiyo makampuni kubwa wakiwa hapa nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Ndio tumebadilisha sheria na mimi nimeweka sahihi. Sasa CDF itakuwa inajenga shule, lakini vile vile itajenga ICT hub kwa kila ward katika taifa letu la Kenya. Huyu Gimose ako na ward ngapi? 7. Huyu Gimose lazima ajenge 7 ICT hubs hapa Hamisi ndani ya miezi 4. Wewe Gimose, sikia vizuri my friend. 4 months. Kwa sababu hawa watu wanangojea ajira. Tunaelewana? Si nyinyi mnangojea ajira? Mnataka kungojea siku ngapi? Si amalize huyu jamaa in 4 months. Ndio mimi nikuja hapa na kompyuta na nilete mtandao, niunganishe internet, nilete walimu, nyinyi mfinye kompyuta, muweke pesa kwa mfuko. Sasa mnataka mambo namna gani? Tunaelewana? Na mimi nimekubaliana na hawa viongozi wote because we must create job opportunities for the young people of our nation. Tunaelewana vijana? So mimi na pia tumepanga ile mumesikia inaitwa bilateral labor agreement. Kuna vijana tutawapatia nafasi ya ajira, waende Saudi, waende UAE, waende Marekani, waende Ulaya, waende Ufaransa. Vijana mko tayari? Nimesikia mtu ya kitendawili anasema ati nisipange kazi ya vijana kwenda ng'ambo. Sasa mi nataka niulize wewe mtu ya Hamisi, wewe kijana ya Hamisi, wewe uko na haja mahali, kazi ikipatikana mahali popote si unaenda? Ikipatikana hapa Hamisi si utafanya? Ikipatikana Vihiga hapa si utafanya? Ikipatikana Nairobi si utafanya? Ikipatikana London si utafanya? Ama si bora Mang'ondo? Bora Mang'ondo. Tuendelee? Nipange ajira hawa vijana ama mnataka nisipange? Kwa sababu nimeona ile mpango hawa watu, kwa sababu nimewauliza nyinyi mnanisumbua. Nikipanga housing mnapeleka kotini. Nikipanga hii maneno ya digital jobs hata hamuelewi. Nikisema hawa vijana niwapandishe ndege waende ng'ambo mnapinga. Nyinyi mko na mpango gani? Ati wako na mpango ya maandamano. Maandamano ni mtu anaweza kwenda kufanya ikuwe kazi. Hii watu sijui ni wazimu, sijui ni kurogwa, sijui ni nini. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Hamisi? Tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka nirudie. I want to ask all leaders in Kenya, irrespective of our political affiliation, the subject of unemployment is a serious issue in Kenya. We have millions of young people in Kenya out of school, out of college, out of university. They don't have jobs. And we have to be deliberate and intentional as a country to create opportunities for young people to access work, to have income, and to contribute to the development of our country. Tafadhali viongozi, ama namna gani? Si tuungane jameni, tupange ajira hawa vijana. That is my request kutoka hapa Vihiga. Sawa sawa. Tutapangana hivyo? Tutapangana hivyo? So mwisho, Hapa sasa nimekuja na malori mingi ya mbolea, si ndio? Na mimi nataka niulize rafiki yangu Ottichilo, tukiweka hapa store, yeye anisaidie kusukuma iende kwa vijiji huko, ndio mkulima apatane na mbolea karibu. Tumekubaliana? Mimi niko na maneno mbili ya mwisho. Hawa viongozi wenu na wananchi wa hapa Hamisi wameniuliza ya kwamba hii Hamisi sasa ndio ile sub county kubwa sana hapa Vihiga, si ndio? Na wameniuliza ya kwamba watu wengi bado wanasafiri mahali mrefu wakitafuta huduma ya serikali, na wameniletea mapendekezo ya kwamba hii Hamisi igawanywe mara mbili, si ndio? Na mnajua, si namna hiyo? Na mnajua tuligawanya Emuhaya. Sasa tuko na Emuhaya sub county na tuko na Luanda sub county, si ndio? Sasa kwa sababu mmeamua na mumeleta mapendekezo kwangu na mimi ndio kusema, sasa nimekubali tuwe na sub county mbili hapa Hamisi, sawa sawa. Na vile vile mulituuliza tuwapatie division nyingine mbili, hata hiyo division mbili nimeapprove. Mulisema mnataka location tatu, nimekataa moja, nimekubali mbili. Kwani nyinyi mnafikiri nitakubali kila kitu? Ala. Si lazima ingine lazima nione kama haitoshi, ninasema hapana, ngojea. Lakini sasa mko na location nyingine mbili na mko na division mbili, na sasa mmepata an extra sub county. Sasa mtapangana, mimi nitawasaidia pesa kidogo ya kuestablish the other sub county, na nitashirikiana na gavana wenu na mjumbe wenu, ndio tupange tuhakikishe huduma ya serikali inapatikana mahali karibu kwa wananchi wa Hamisi. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Tupangane namna hiyo? Tukienda mbele. Alafu ya mwisho, sawa sawa. Mimi sasa nataka niwaulize kwa unyenyekevu, hatutaki malumbano ya siasa ya bure. Tunataka tuungane, tunataka tushirikiane, ndio tupeleke Hamisi, Vihiga na Kenya mbele. Hapa mimi nitarudi hivi karibuni, nishakubaliana na governor kwamba ile granite factory hapa tunataka tutengeneze mambo ya industrialization katika Vihiga. Hapa Kakamega pia tunatengeneza gold mine, gold refinery ambayo nitakuja kuanzisha in the next 90 days, kwa sababu tunataka tuwe na mipango tofauti ya kuhakikisha ya kwamba ajira inapatikana na tunajenga uchumi, tuhakikisha kwamba tunafukuza umaskini ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Vihiga, tuendelee namna hiyo jameni, tuendelee namna hiyo. Wale wanasema tuendelee namna hiyo, nione kwa mkono. Basi maneno hiyo ingine tutazungumza tukisonga mbele. Sawa sawa. Hapa niko na viongozi wenzangu. Wacha kwanza niite.